Mheshimiwa Mabula, Angelina Mabula, jiandae Mheshimiwa Sofia, jiandae Mheshimiwa Fiayo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa na mimi kuchangia katika hoja za kamati hizi mbili zilizoko mezani. Niungane na wabunge wote waliotangulia kusema katika kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima, hasa katika ule mkutano mkubwa ambao umemalizika hivi karibuni. Lakini zaidi sana nimpongeze Mheshimiwa Mwalimu Doto Biteko ambaye anasimamia Wizara ya Nishati ambayo tumekuwa naye katika kamati. Kwa kweli kazi inaonekana na tunawapongeza sana watumishi wote kwenye ile wizara kwa sababu mambo yote yanaonekana. Nitazungumzia katika vipaumbele vyao, nadhani nitaongea kimoja kwa zaidi, kile kinachozungumzia habari ya kuendelea kupeleka umeme, ikiwemo swala zima la kusambaza, kusafirisha umeme katika maeneo yetu. Kazi hii imefanyika vizuri na hasa tunapoangalia kwenye swala la uzalishaji katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Ni juzi tu Mheshimiwa Naibu Waziri na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati amezungumzia hali halisi katika ile mitambo yote 8 imeshaingiza umeme na tuna megawati zaidi ya 1880. Hongera sana kwa hilo, kwa sababu tunajua hata yale maeneo na hasa ile mikoa mitano ambayo ilikuwa haijafikiwa na gridi ya taifa nadhani itafikiwa kwa sababu umeme wa kutosha upo. Rai yangu kwa serikali, ni muombe sana Mheshimiwa Waziri na serikali yote kuhakikisha kwamba ule ukarabati wa miundombinu inayotakiwa kusafirisha umeme iweze kukarabatiwa haraka, kwa sababu wananchi sasa wanashindwa kuelewa umeme unazalishwa mwingi lakini unakatika. Wanashindwa kuelewa kwamba ni pengine ni swala la miundombinu kuwa chakavu. Kwa hiyo kasi iongezeke kule, kama ambavyo tumezalisha umeme wa kutosha, basi tuhakikishe na miundombinu ile inakarabatiwa vizuri ili umeme uweze kuwafikia wananchi. Vinginevyo kazi nzuri sana imefanyika na nipongeze wizara katika yale ambayo yalitolewa na kamati, maoni ambayo tulitaka, maazimio ambayo tulitaka wafanyie utekelezaji, kati ya yale 26 mawili yamekamilika vizuri, 20 yako kwenye mchakato yanakwenda vizuri na mawili bado. Basi niombe yale ambayo hajaguswa kabisa yaweze kufikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie pia swala la usambazaji umeme katika vijiji REA. Tuwapongeze sana serikali. Katika vijiji vyote almost vimefikiwa na vitongoji ni asilimia kama 50 vimeshafikiwa. Rai yangu ni katika ile miji au vile vijiji 15 ambavyo vilitolewa katika kila majimbo. Kuna changamoto ilijitokeza habari ya msongo wa umeme kusema kwamba vijiji viko mbali na laini kubwa. Mimi ningeomba sana, kwa sababu vilikuwa vimeshawekwa katika utaratibu, basi kutokana na changamoto iliyopo, basi ule mradi unaofuatia waweze kuvikumbuka kwanza hivi vilivyowekwa, alafu vikaachwa kwa sababu ya kuwa mbali na laini kubwa. Vinginevyo tutakuwa tumepata shida. Lakini niombe pia katika visiwa, nchi hii ina visiwa vingi sana, lakini haina umeme wa uhakika. Basi katika ule mpango wa serikali wa kufikisha umeme katika visiwa vyetu, niombe sana kasi ongezeke. Kwa Mwanza tuna kisiwa cha Bezi, tunacho cha Ijinga kule Magu, lakini bado kwa jirani yangu Gosba kule Muleba nao wana visiwa na visiwa vingi tu. Wale wakipata umeme wa uhakika na ni wazalishaji wanaotegemea pia bidhaa ya ziwani, watasaidia sana pia katika kukuza uchumi wetu. Tuwape unafuu katika swala zima la umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie pia swala la ubadilishaji mfumo katika magari yetu, kwamba yanatakiwa sasa yatumie gesi. Kasi iliyopo ni ndogo na eneo wanalobadilishia ni moja na gharama ni kubwa. Niombe sana serikali sasa inapoagiza magari, basi walau iagize magari ambayo tayari yameshafungiwa mfumo, ili hata ule muonekano wake uwe mzuri, kwa sababu hapa kwetu tunafunga, lakini muonekano wa gari pia unakuwa sio mzuri sana, kwa sababu the way wanavyoweka ile mitungi haifadhili kufanya ile gari ionekane katika ule mtazamo wake. Basi tuagize na serikali iwe ya kwanza katika kutumia hayo. Tunahamasisha wananchi, lakini serikali sijaona ni wizara ngapi na magari ambayo yanatumia gesi. Nadhani wakiwa.
Mheshimiwa, naongeza muda mpaka tutapomaliza shughuli yetu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo ningeomba sana hili liweze kufanyika ili tuweze kuona ni jinsi gani tunakwenda kuwahudumia hawa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu muda ni mfupi, naomba nizungumzie swala la madini. Nimpongeze pia Waziri wa Madini na timu yake. Niombe kwa sababu ile survey ya maeneo yaliyo na madini ni asilimia 16 tu, lakini wana agenda 2030 ambayo wanakwenda kupima au kufanya survey kwa nchi nzima. Niombe sana kasi hiyo iendelee kwa sababu utajiri wa Tanzania umelala kule. Watu wa GST wanafanya kazi nzuri, lakini niombe sana waongeze kasi ili waweze kufanya, na serikali wape pesa ya kutosha ili waweze kufanya kazi yao hii. Lakini niwaombe pia, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amewezesha wachimbaji wadogo. Tunajua kuna taratibu za sheria ya madini na sheria ya ardhi.
Anayemiliki ardhi ana haki yake ya kumiliki ile surface right, lakini tunaye mtu wa madini naye ana haki yake ya kuwa na mineral right. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu hapa ni kwamba habari ya kuwaondoa watu kwenye maeneo yao eti kwa sababu kuna mtu ana mineral right, niombe sana walau waweze kupewa nafasi ya kuwa sehemu ya wamiliki. Hata kama utampa 2% ya shares, bado utamwezesha huyu kufaidika na ile ardhi yake, kwa sababu yuko juu, hajui chini kikoje. Lakini wewe ukipata kitu chini unataka huyu aondoke. Hapana. Tuone namna bora ya kuwawezesha wachimbaji wetu ili na wao waweze kumiliki, wale wamiliki wa ardhi wenye surface right, na wao waweze kuwa sehemu ya umiliki wa yale madini yanayopatikana chini ya ardhi zao ambazo wanakuwa hawakuwa wanatambua nini kilichoko kule ndani. Naomba niongelee pia swala la miundombinu. Nipongeze sana Waziri Ulega na timu yako kwa kazi kubwa mnayoifanya. Ombi langu ni zabuni nyingi zimetolewa kwa wakandarasi wengi nchi nzima na kwangu kukiwepo. Wilaya Ilemela na jimbo zima lina lami 3% tu. Lakini katika yale kuna baadhi ya barabara ambazo wakandarasi wamepewa lakini mpaka leo hawajaanza, ni pamoja na majimbo mengine. Kwa hiyo niombe sana wakandarasi hao wawezeshwe ili waweze kufanya kazi. Sasa hivi tunaanza kipindi cha mvua, kimeanza na kinakwenda vibaya. Mvua ni kubwa, ni nyingi zinanyesha. Kama hawatafanya kazi hiyo mapema, mwisho wa siku tutarudi yale yale ya mwaka jana. Gharama kubwa itaenda katika kukarabati miundombinu na ile ambayo imewekwa kwa ajili ya kuweza kufanyiwa kazi sasa haitawezekana. Niombe sana wawezeshwe ili waweze kufanya kazi zao. Hii ni pamoja na wale wa TARURA ambao wamepewa kandarasi lakini hawajaweza kulipwa. Swala lingine, kuna wale wapangaji wa TBA. Naomba ni declare interest kule kwangu, kuna wazee walio staafu muda mrefu zaidi ya 15 wanakaa katika zile nyumba za Ghana. Walikuwa na kesi na serikali. Bahati nzuri pia kesi ile wameshindwa, lakini serikali bado imeendelea kuwa nao. Serikali ilishinda na wanatakiwa kulipa malimbikizo ya deni ya pango waliokuwa nalo. Niombe sana, kiwango mlichowapa ni kikubwa, cha 450,000 kwa mwezi ni kikubwa sana, maana anatakiwa alipe 450,000, lakini wakati huo alipe pango la mwezi. Niombe muwapunguzie walau hata walipe 300,000 au 250,000 kwa mwezi, alipe pango lake la mwezi, lakini hawa wanapunguza na lile deni ambalo limeaccumulate baada ya kuwa wanaendelea na kesi. Niombe sana kwa sababu watu hawa ni wazima, watu wazima ni wastaafu na pensheni yao ni 100,000 tu.
Asante Mheshimiwa Mabula.
Ukimwambia alipe 450,000 hawezi, atazitoa wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, naunga mkono hoja.